Hey mama, najua humu ndani mlivyokuwa mnipendi. Yaani humu ndani sipendwi humu.
Funga ile domo lako we mbwa we.
Zai, mbona saizi nyumbani? Sio kawaida yako kabisa.
Tony, nimekumisi mpenzi, mbona nimekuja?
Umenimisi? Lakini utambue kwamba wewe ni mke wa mtu.
Tony, hivi nikwambie mara ngapi nikiwa na wewe achana habari za mume wangu eh? Kwani unataka kunielewa Tony?
Sawa, lakini ni mumeo na kila unapoenda anahitaji kutambua.
Taji yake Bindoza.
Yaani ndugu yangu sikufichi. Safari umenikosea naye ameniuma mpaka kumtima. Yaani kuna wakati najaribu kukuangalia ndugu yangu na kubawabu na kuchekecha na kujaribu kukusimplify kwenye micro nini wanaita microscope sijui nini. Kila nikikuangalia nikikuzoom sipati jibu sawa sawa.
Kabe, hebu kuongea jambo basi, funguka. Unasema nimeacha vidhibiti geto. Nimeacha vidhibiti gani? Au kwenye mashukashuka kidogo yamechafuka au vidhibiti vipi? Mbona sikuelewi?
Ah, sasa naanza kukuelewa. Kumbe mimi hapa naongea na yule jamaa yule wa posta hapa. Yule aliyefanya majaribio ya kulenga shabaha akaganda mpaka leo anamuita nani?
Sasa
Yule Bismini sijui. Ndio wewe hapa.
bwana, sikia nikwambie. Tena wewe ni heshima. Mimi huwezi kunifananisha na kinyago unajua. Halafu kumbuka hapo uko kwangu. Mimi kinyago? Ah, Kabe.
Sasa hivi nitakuwa nikianza kuongea na wewe nakuwa na mwamvuli. Kiongea kidogo na kiweka kijimwamvuli. Maana eliminyo inakuja nyingi kweli kweli. Sasa umesikia ndugu yangu nikwambie. Mimi wewe ninachokueleza unanielewa sawa sawa. Sema wewe unajitoa ufahamu. Wewe unaachaje shumizi sijui underwear sijui wanaita nini sketi na blouse geto kwangu?
Tony, lakini si unajua ndio mwanaume ambaye unanilizisha. Isitoshe mimi mume wangu anajua mimi nimeenda kwa mama.
Sure.
Kwa nikaamua nije huku nipate utamu wa kupitiliza. Sasa mimi mume wangu ana kitambi yule jamani.
Kwa hiyo hakuna tatizo, si ndio?
Hakuna Tony bana.
Utafanyaje?
Tony.
Nini?
Nakumisi baby.
Chimame, uje mtukutu sana.
Nimekosea.
Unanitusi. Yaani sasa hivi umeniita mimi sanamu. Sasa hivi tena unaniambia mimi kwako ni macha shumizi.
Nimekosea bwana. Nguo ya yule nani? Chope Plus.
Nani?
Yule Zura. Nimepiga misamba ya kutosha nikasema leo sasa kama noma iwe noma. Akija hey, kitaeleweka. Yaani ni kwenye mashuka tu wawili wawili. Lakini ndugu yangu umenifanya nimeupinda bwana. Hey, nifanya nimeupinda bila tatizo. Alafu ilivyokuwa noma sasa. Na kamvua fulani ka usiku kakanyesha. Kakazidi kuniumiza roho yangu. Ulidi kakazidi kuniumiza roho yangu. Nikashindwa kulamba sukari yangu. Hey, alafu sio kulamba tu sukari. Nikakosekana kupigwa mashuti na miteke ya kutosha. Si unajua yule mtoto boxing yeye, taekwondo. Na mimi nahisi yule sijui kama jeshini hajapita.
Yaani ina maana umegongwa tena. Kakugonga.
Mimi sigongwi bwana. We, nitagongwa.
Alafu sasa siku ile Kabe wewe ndio umezingua. Yaani haiwezekani sisi tupo kwenye starehe zetu, tupo kwenye raha duniani, unakuja kunigongea mlango. Yale mambo yanahitaji utulivu. Sasa ile kunigongea mlango umenipa pressure. Mimi nilijua mantumu anakuja pale. Umeona? Sasa umenipa pressure ndio maana hata ile nguo ile tumesahau pale. Sasa siku nyingine sasa usifanye hivyo tena. Kaka, Badilika. Mimi ninavyokuona hapo unagongwa sana.
Ah, mimi sigongwe.
Unagongwa.
Wa wa wa.
Si umeongea sasa hivi Mwantumu amekugonga sasa apiga boxer si nini?
Wa wa wa. Na maboksa yake na nini, lakini namgongaga mpaka yeye mwenyewe anasema
Ah.
unanigonga unanipatia.
Wewe.
Wa! Gonge wa wa wa. Shuba.
Kwa hiyo una mwanangu unajisifia wewe yani, sio? Kwa hiyo unajisifia yani. Mwangalie sura yako si inaongea.
Kwamba anapigwa.
Unagongwa hata unapigwa.
Ah, mimi sigongi. Wa. Wa. Pana, gongi mtu.
Hebu tuachane na hayo rafiki yangu. Unajua Zai amesafiri kidogo kaenda kwa mama. Sasa hivi hapa niko mwenyewe tu kama unavyoona.
Bachela, single button.
Ndio maana tumekaa nje hivi. Lakini tunajua kama ingekuwepo hapa tungekuwa ndani hapo la duniani.
Domo fokolo. Muda wote foka foka.
Tuachane na hayo. Unajua rafiki yangu, yani wewe ni rafiki yangu mkubwa sana. Mambo yangu mengi unayafahamu.
Hakika.
Na nakuamini
Sana. Sana.
Zuhura nampenda sana. Lakini tupo kwenye mapenzi mimi na yeye, si kwa lengo la kumkomoa Zai. Na plani ambayo mimi ninayo. Sijui unanielewa vizuri?
Ah, na wewe baba kwa mipango wewe. Yaani ungechukuliwa na serikali ungewasaidia kweli, una mipango wewe.
Yes. Sasa hiyo plani mtu pekee kumsaidia ni Zuhura. Sawa kaka? Sasa lakini kwenye haya mahusiano yetu mimi na Zuhura, nadhani vitu vingi atanisaidia. Kuna jambo ambalo linanisumbua sana kichwani. Huyu Zai ana mwanaume mwingine
Ai. Ai.
na Zuhura hafahamu chochote kuhusu mwanaume. Lakini nahisi mama mkwe anafahamu.
Ya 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 la we. I want that problem always. Hii. Hii. Ha ha. We baba pole sana. Ai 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 ai. We bwana ULEDI pole. Unajua hizo habari nzito kwelikweli. Ukishasikia habari za usaliti mzee wangu au kusalitiana salitiana, hizo ni habari ambazo zinaumiza mpaka kwenye mtima. Hey. Umeona? Umeona? Nasikia hata mapigo yako ya moyo hayaendi sawa sawa.
Unasikiaje mapigo?
Hii mimi si na sensi. Mimi ujue kama daktari na kipima joto cha pressure na magonjwa mengine. Nakusikia kabisa. Sasa ndugu yangu nikwambie kitu. Pole kwanza na msala. Mtu kama wewe rafiki yangu wa karibu kabisa, nisikie taarifa kwamba umesalitiwa, umechitiwa, yani utamu wa tunda na sukari yako ile inaenda kurambwa kwa mtu mwingine, yani inauma. Inauma sana. Ah, mimi inaniuma kweli ULEDI. Lakini ULEDI wewe shida yako wewe hujawahi kuishi na wazee. Ungekuwa unajichanganya changanya walau kwenye vikawa kawa na wale wazee ambao wanafunga something behind, wanakuaga na vitenesi tenesi vyao vile, unajua vile vibosholi bosholi vyao wanavificha kwenye suruali. Ah, mbona ungeelimika wewe usingekuwa hivyo? Kwa sababu mambo mengine yanatokana na ubini au koo. Koo zingine zinalana mzee wangu. Ukienda kuoa kwenye baadhi ya koo ndo haya yanakukuta. Mama alikuwaga kicheche mzuri tu, anakaa Sewa Kimboka, sijui unanielewa, Sudani, anakaa Mwembe Yanga.
Anakaa Masakuu au darajani pale Mbagala, lazima tu mtoto atafuta mkondo. Mtoto lazima naye ataweuka. Sasa mtoto kacharuka, mama kacharuka, wote wanacharukiana. Wewe kula chuma iko tamu hiyo
Tony, unajua unavyoongea, hebu fikiria mara mbili.
eh?
Sawa?
Fikiria mara mbili.
Yaani ina maana unaposema tabia zake yaani amefuata kwa wazazi wake. Yaani ina maana hata Mwantumu anavyokugonga, sababu unagongwa.
Awa
Unagongwa mzee.
we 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 we
Unagongwa asubuhi, mchana, usiku. Kwa hiyo tabia ya wewe kugongwa, Mwantumu kafuata kwa wazazi wake, si ndio?
Misigongwe. Awe misigongwe.
Kwa sababu wewe pale kwako pale, yaani wewe upo kama pazia tu una hang hang. Hebu fanya hivi. Una hang hang.
Mibushoke.
Yaani ueleweki.
Mibushoke.
Wewe zaidi ya Bushoke.
Ah, kwa hiyo umeniangalia kwenye darubini yako na microscope, umeniona mimi ni kama Bushoke, si ndio?
Wewe Bushoke.
Sasa na mimi nakuchana uchanike we baba wewe. Msikilize bwana wewe, usinibabaishe mimi wewe. Kwanza already tuheshimiane ujue. Mimi sipendi dharau. Hapa sisi tuna discuss agenda zako wewe. Tuna discuss mahusiano yako wewe na changamoto za ndoa yako. Mwantumu kajaji. Alafu usichokijua ndugu yangu, Mwantumu mimi nishampima kwenye focus zangu, nikampiga mid shot kali, nikampiga tight close up, nikamwona kabisa Mwantumu sio mwanamke wa kufanya naye maisha. Mwantumu mimi nitapiga tu chapa ilale, alafu nitaiyeya. Sikai ku delay delay kama wewe.
Yaani hiyo kauli uliyoongea hiyo, unampondea Mamtumu mbele yangu. Akiwepo hapa wewe ongei. Wewe ujanja. Sasa hivi tu. Yaani Mwantumu akiwepo hapa, wewe utaongea.
Anaongea wewe.
Akikwambia kaa chini, unakaa chini.
Wewe ah, wewe wapi?
Kapike kapike. Sasa ipo siku atakwambia nisindikize guest, alafu utaishia mlangoni.
Nani? Uledu unasemaje wewe? Sijasikia vizuri unasemaje?
Yaani akwambiaje kwa ubwege wako wakati ukugongwa. Ipo siku atakwambia nisindikize guest, alafu mzee utaishia guest.
Yaani mimi nimpeleke mpenzi wangu sehemu imeandika nyumba ya wageni.
Wewe si mnyonge? Wewe mnyonge.
Yaani mguu mosi pili mpaka pale afu namwacha.
Ah.
Nagi huyo nani tena sijamchana Uledi vizuri, nataka nimchane chaniki.
Sasa huyo atakuwa Mamtumu kufuata huyo.
Kama Mwantumu mwambie mimi sipo.
Yule
Uledi mwambie mimi sipo bwana, vita hivyo.
Mwamtumu. Sasa ngoja nikamfungie Mwamtumu aje kugonga.
Uledi mimi sipo bwana.
Wewe umemponda sasa hivi hapo.
Sipo, sipo.
Eh?
Mwambie sipo. Sipo.
Uje kugongwa.
Mwambie hujaonana na mimi kabisa. Una wiki hujaonana na mimi.
Karibuni, karibuni.
We baba, ndo tumekuja hapa, tunamtaka huyo Zai, kamfukunyoko ndani umlete hapa aje kurudisha hela za watu.
Na mimi ndo kiongozi hapa, nimekuja na hapa wanne.
Kweli umtoe Zai.
Amekuja huyu mwanzo amemtimua kama mwizi. Tunataka pesa zetu hapa, tunamdai Zai aje hapa. Mimi ndo kiongozi, tumekuja wanne hapa. Alikuja huyu mwanzo amemtimua kama mwizi.
Sawa mama, lakini hata salamu.
Salamu? We baba vipi we?
Salamu.
Heshima pesa, shikamoo makelele, toa hela. Sijajifanya mtoto wa mjini eh.
Tumejia pesa zetu.
Nimekuja mara kwanza kafanya kunitimua kama mbwa. Haya sasa mlete hapa.
Jamani. Mimi na madeni yenu sihusiki. Na hapa mmekuja sasa hivi Zai hayupo.
Eti Zai hayupo. Zai basi unakaa naye wewe? Au unalala naye afu mwenzake anaondoka?
Sasa hivi vitu vyenu vya kudaiana mimi nahusika vipi?
Wewe si ndo mumewe? Yaani baba jamani. Wewe si ndo mumewe au? Tupe bana hela
Mama.
Sio mama, hapa tunataka pesa, sisi tumekuja.
bana, tuchelewesha muda.
Subiri kwanza.
Ah, baba unaona watu leta mambo meusi hapa.
Uledi.
We baba vipi?
Uledi. Uledi hapa mbona kelele kelele yaani kwenye hekalu kubwa kama la Uledi linapigiwa kelele.
Hamna kelele, hamna nini hapa. Hapa tunataka tu pesa.
We hamna cha hekalu kwenye mambo ya pesa babu.
Pesa za mikopo.
Mke wake zaifanya mtoto wa mjini, anachukua hela hapo anategemea nini?
Toa pesa hiyo.
Anakuja kuchukua huko mikopo kurejesha marejesho no eh. Tunataka pesa.
Mkeo kumbe anadaiwa eh. Hii ndo shida Uledi nilikwambia ya. Yaani mkeo ana marafiki Wa ajabu ajabu, unaona?
We! Hamna Mswahili hapa. Tunajielewa na akili zetu timamu. Upo? We cha kunguni, hebu kaa pembeni huko. Baba lete hela.
Sasa Zai mnamdai kiasi gani?
80,000.
Mbona nyingi sana
We baba, mbona kelele? Kwani wewe ndo Zai?
Hayo ndo madhara ya kuokota okota tu wanawake huko barabarani. Inabidi muda mwingine muwe mnauliza.
Huo sasa sio staarabu. Mtanikumbusha mabarangu ya zamani.
Muone na unakaa We!
Wewe shaka hii story
We baba, yani tutakudhalilisha. Tutakujazia nzi babu. Toa hela.
Wanawake uswahilini hao.
Basi basi. Iya.
Ah, sasa mbona uhesabu wewe unatoa tu hela rafiki yangu hesabu.
Inakuuma nini unasakangana hapo chini?
Hii ndio shida ya uchawa. Inamuuma eh. Katafuta za kwako.
Basi nendeni.
Alafu sikia babu, mwambie wewe mwanamke wako Zai. Yaani hili bifu ndo kwanza linaanza. Upo? Yaani ndo kwanza picha linaanza. Popote nitapokutana naye na kiwasha. Hili game aliishi mpaka aliishi. Wa kunifukuza mimi ananijua.
Sawa, nendeni.
Tunaenda babu, tuondokeni.
Nendeni.
Na
Matapeli wakubwa.
ambaye hajaolewa na mimi nataka ndoa.
Tony. Kainyewe midevu imezidi.
Sasa si mabonye nayo. Lakini mbona unapenda kuzishika shika?
Kaipunguze punguze taumu.
Sawa, nimekuelewa. Nywele je?
Siko sawa.
Ziko sawa. Chimami, hata wewe mbona nywele zako zimekaa ovyo ovyo? Umesuka lini?
Mimi nataka nikasuke tena baadaye.
Ndio kweli lazima ukasuke kwa sababu zimeshachanguka, zimefumuka fumuka. Yaani nakupenda kutoka moyoni. I love you from my heart. Siwezi kukuacha. Hata iweje. Hata dunia ingeumbwa mwanzo tena ianze upya. Ningetamani nikutafute wewe nikupate.
Alo mume wangu. Ni safi. Nipo nyumbani, sasa nitakuwa wapi? Mume wangu unanichosha hapo tu. Kwani kipi nakuja kwa mama tulikubaliana na kaa siku ngapi? Eh? Nipo nyumbani. Unahisi nitaenda wapi? Nipo nyumbani. Mama yupo ndani. Mimi niko hapa nje nimekaa. Kweli sasa kwa nini uniamini?
Nini shida?
Tony, mume wangu yuko nyumbani.
Mume wako? Yuko kwa mama?
Tena isitoshe nimemsikia kabisa mama ananiita Zai, ndio maana nimekata.
Sasa inakuwa kwa vipi sasa hapa?
Mimi hata sielewi, nahitaji kuondoka hapa haraka sana.
Fanya kitu Zai, fanya kitu.
Nini wewe? Zai, fanya kitu basi. Hivi tu una akili timamu wewe? Eh? Nakwambia kabisa mume wangu yupo nyumbani kwetu, naambia nifanye kitu. Kitu gani? Hauna jizima data. Unasahau kwa mume wangu ndo kila kitu kwako? Mume wangu ndo anakufanya midevu yako hiyo inastawi kwa wakati. Mume wangu ndo anafanya wewe unakula. Yaani mume wangu isitoshe mimi ndo ananitia jeuri. Sasa mimi nisipoondoka haraka sana itakuwaje?
Zai, lakini unajua kwamba umekuja hapa kwa ajili yangu, si ndio?
Mimi naondoka. Tutakutana wakati mwingine.
Sasa unaniachaje?
Nakuacha kama nilivyokukuta. Hebu niache.
Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili.
Mama, hebu lala. Tena mama unaomba leo uniektia. So mama kwa ekti unajua mama naomba ulege hapo. Yaani ulende mke.
Haina shida mwanangu.
Na hizi dawa tupunguze punguze kwa sababu hata akifika aone kama kweli unafanyaje? Una meza. Sio muda tu. Punguze punguze hizi dawa.
Mama na mwana.
Cheki masuku yake ilivyosimama, kidemu cha masela wewe.
Hi?
Kidole cha masela hiyo kuiyo. Si unaumwa nini lakini yani mama. Si unaumwa.
Mtoto huyu ananitaka lawama huyu mtoto huyu.
Mwache.
Sasa nimeungua mama mimi.
Wewe funga domo lako mbwa we.
Nyamaza, nataka niongee na simu. Hello mume wangu. Upo wapi mbona ufiki? Aya, sawa. Mama lala vizuri. Lala vizuri.
Na tetemeke kabisa.
Usitake sifa huko.
Mama.
Kwani ukinyamaza unapata una nini? Mama lala vizuri, mama legea, akifika mama legea kabisa. Yaani mama tetemeka, mama. Karibuni. Kaletee viti wageni. Mama pole. Pole. Karibuni.
Huku Bindoza anatuma watoto wake waende wakadange, atimize mahitaji yake Bindoza.
Karibuni sana jamani.
Pole pole.
Zai, mama anaendeleaje?
Mume wangu mama hali yake bado. Na hata hivyo hapo mnamuona nyinyi hapo ndio kidogo afadhali. Yaani siku mbili za nyuma ndo walizidi hali kuwa mbaya mume wangu, yani alizidi yani kiasi kwamba mpaka nilikuwa nachanganyikiwa.
Kubwa sana. Pole ule. Mama. Pole sana.
Asante baba.
Kijana wako kabe hapa naongea, unaumwa kweli. Pole pole.
Mama anaweza kuongea?
Hapo mama bado.
Mama.
Oh baba.
Shikamoo.
Baba mwanangu.
Mama unaendeleaje?
Mshukuru Mungu mwanangu, afadhali.
Pole sana mama, pole sana.
Asante baba.
Mwenyezi Mungu atakubariki utapona. Zai, dawa hizi kwa jinsi unavyoziona mama anaweza akamaliza lini?
Mume wangu hizo dawa bado. Alafu isitoshe yule daktari niambia akimaliza hizo, maana hizo ndo kwanza nusu dozi. Nikamchukulia dawa zingine. Alafu dawa zake zipo juu, yani zipo juu sana mume wangu. Kwa akimaliza hizo, maana hizo anamaliza kesho kutwa tu hapo. Natakiwa tena nitoke nikamfuatie dawa zingine.
Sasa akimaliza dawa inabidi tumrudishe hospitali tukamwangalie tena, kwa sababu hali yake mama sio nzuri. Ese, inasikitisha sana.
Yote hii jamani.
Mama, hakunaga dawa chungu. We tafuna tu dawa, kwa sababu dawa ndo utapona. Alafu hizo dawa sio nyingi mbona mama hizo? Hizo dawa ndogo sana. Mi kuna mtu nilimshuhudia anaumwa mama. Alikuwa na dawa hizo kama kule kwenye maboali kule ya dawa MSD kule. Yaani dawa hilo rundo nyumbani kwake. Hizo dawa ndogo. Sema mgonjwa inabidi anywe maji mengi. Yaani wewe hapo mama saizi inabidi utafuna hata lita 15 kwa siku.
Ni maji ya uchungu baba.
Maji ya uchungu mama eh?
Maji anasema uchungu.
Taka vitu vitamtamu.
Kapata
Mgonjwa inabidi anywe maji mengi. Maji tu. Kuna drip ya juice. Kuna drip ya juice, drip ya damu, drip ya maji. Hivyo ndio vyakula vya mgonjwa mama.
mume wangu. Alafu pia mama anatakiwa tumletee madumu ya maji safi kwa sababu haya ni ya chumvi.
Sasa already Kuondoka hivi hivi ndugu yangu sio kweli we baba. Kwa hali hii ya mgonjwa we baba, tukiondoka hivi hivi, sio sawa. Hapa tupige dua. Sisi sio hapa gani bwana? Na Mungu si mmoja already. Tupige dua.
Dua muhimu.
Piga.
Dua muhimu.
Mama, tunapiga dua sisi. Mizimu ya kwa Cheng Kaugala. Mizimu ya Tambala Jimbasoni. Tuko hapa mbele yenu jamani. Mama yetu ni Zofuali, ni mgonjwa na analosoka losoka maneno yasiyofaa. Hatujui kama anaenda kumolu au kukasee. Nyinyi ndio wenye kujua. Kwa hiyo tunaomba mkamtie nguvu, mkamponye, mumrejeshe kwenye uzima wake. Akila tembe mbili tu kwa sasa hivi zozote zile tembe za kwenda kule maliwatoni kule kwenda kuyakata, au tembe zile za UTI, yani apone. Apone kwanza sasa hivi. Wote tuseme amina.
Aya, amina, amina.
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 Anapona.
Mama, na imani kwa dua hii nzuri Mwenyezi Mungu atakubariki na utapona.
Oh, baba.
Kabisa kabisa.
Atapona eh?
Asante.
Anapona. Sikize mimi anapona.
Sasa mimi naomba uturuhusu tuende.
Haya mwanangu, Mungu akujalie kuja kuniona.
Sawa, nitamwachia mke wangu chochote kitu ili kiweze kuwasaidia hizi siku mbili tatu.
Haya, haya, asante.
Ugua pole.
Naam. Baki salama.
Haya.
Ila unywe maji mengi. Jitahidi sana.
Huku Bindoza anatuma watoto wake waende wakadange, atimize mahitaji yake Bindoza.
Mama, nakwambia ndo umelegea kabisa.
Sasa nifanyeje mwanangu?
Mama. Shoga yangu uko vizuri.
Sasa nifanyeje mwanangu? Unapotaka kitu lazima uwe hivyo. Sasa bila hivyo huyu bwana si atajua kwamba sisi tunayayusha hapa.
Maana nikaona utaniangusha, unajua kaisi utaniangusha leo.
Kwani nikuangushe mwanangu wakati mimi najua kuna chochote kitu hapa kitapatikana?
Kile kisauti chako ningawe mwanangu, nikasema bi mkubwa.
Mwanangu.
Mama, mihela ndo hii hapa. Katoa mihela mama.
Unafanya mchezo, ni kazi nilofanya hapa ndogo mwanangu.
Kizigo hichi hapa.
Kizigo hiki we kilete, mimi ndo mshikaji, mimi ndo mweka hazina.
Kikitita hicho. Ila amesema
Ila huyu mdogo wako huyu nitampiga mimi huyu.
Bora japokuwa hajakuwepo.
Sasa leo asile hapa, enda kale huko huko endazimu wake alikuwa naongea nao.
Hamna kupika mama, chips kidali, chips kidali tunakupilia chumbani.
Soda kitandani, usingizi ta.
Soda, soda ta.
Ndoa ni ndoa batili, oh nielewe nini? Ndoa ndoa batili, oh nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili, oh nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili.
Vipi? We dada vipi? Mbona sio mstaarabu?
Ungekuwa mstaarabu, usingekuja kufanya upuuzi na huyo mumeo kwenye chumba cha mpenzi wangu.
Unamaanisha nini unavyoongea hivyo?
Ina maana unataka kuniambia huko mtaani kote hakuna gesti mpaka mkaamua mje mfanye upuuzi wenu ndani kwangu, si ndio?
Unanishangaza.
Utaelewa tu.
Mara gesti, mara si ustaarabu. Unajua kile unachokiongea mimi hapa sikuelewi. Uende ulomkusudia sio mimi.
Na imani hii nguo kwako sio ngeni. Unaifahamu vizuri.
Nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili.
Ndoa batili, unaoleti anachanganya mdogo na dada, yani Zai na Zura. Hii ni ndoa batili, huku Bindoza anatuma watoto wake waende wakadange, atimize mahitaji yake Bindoza.
Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa